Kabla basi muda hujaisha, naona kwamba kunaingia giza giza. Ningependa basi tu discuss kuhusiana na hii story ya Mammito pamoja na Prophet Owuor. Nini kiliweza kutokea kati ya huyu nabii wa Mungu pamoja na huyu comedian ambaye basi ni Mammito. Mammito basi aliweza kuimitate Prophet Owuor na jambo hilo basi liliweza kuudhi zaidi wana mitandao ambao ni wanadini wa Prophet Owuor, wakiweza basi kumupa warning zaidi basi Mammito, akiweza kumweleza kwamba Mammito ameweza kutupiwa laana kubwa kabisa na huyu nabii wa Mungu. Hatujui kwamba ni nabii, mimi na wewe hatujui, ila Mungu ndiye ajuaye kama ni nabii wa Mungu, kwa sababu anahubiri Mungu. So iwapo basi mtu anahubiri Mungu, hatuwezi tukajaji kwa sababu hiyo is not our business. So tuangazie yale ambayo basi yameweza kutuleta katika hii video ni kuhusiana na Mammito. Haya mambo basi hayakuishia pale, yalienda hadi pale kwenye koti, na koti pia kaweza basi kuzungumzia kuhusiana na jambo hili, na leo hii basi koti ikaweza kutoa zaidi basi mwelekeo kuhusiana na kesi. Kumbuka kwamba ukiwasilisha kesi lazima pia koti basi iweze kuangazia na iweze basi kutoa mwelekeo. So tayari zaidi basi kesi imeweza koti basi imeweza kuamua na kuzungumzia kuhusiana na kesi ya Prophet Owuor pamoja na Mammito. Kabla basi sijaweza kuelezea kuhusiana na kesi hii, jiunge pamoja nami katika channel yetu ya Ugo Media na kwa kubonyeza kidude ambacho kimeweza kuandikwa neno subscribe na itakuwa inapendeza zaidi. Trending hii basi inamhusisha hawa jamaa wawili, Mammito na Prophet Owuor. Prophet Owuor basi mara nyingi basi ameweza kuweka hii hayo au basi kile basi kidevu chake hicho au zile basi mindevu zake, tunaweza kusema kwamba mindevu ameweza basi kuziweka katika mithili ya mapembe, kwamba imekaa kama imesukwasukwa na ikaweza basi kuwekwa madreads fulani zinakaa kama pembe hivi. So Mammito pia aliweza kuimitate na akaweza kuweka jambo kama hilo, lakini wafuasi wa Prophet Owuor wameweza kujam zaidi, hasa zaidi basi mapasi na wale ambao basi kina mama ambao wanashiriki katika kanisa hiyo. Wengine basi wakaweza kuangalia iwapo basi wameweza kumfollow Mammito wakaweza kuunfollow. Wengine basi wakaweza kuangazia kwamba iwapo basi kuna jambo mbaya zaidi ambayo basi Mammito ameweza kuwaudhi basi ni kuimitate Mungu wao. Wao basi wanaweza kusema kwamba basi Mammito ameweza kutupiwa laana. Lakini basi jambo hili liweza kwenda katika court. Lakini tumeweza kushangaa zaidi kutokana na zile ambazo zimeweza kutokea au majibu ambayo yameweza kutokea pale kotini. Kweli kabisa koti imeweza kuamua kwamba kesi hiyo haina msingi, na nitaweza basi kuelezea sababu ambazo basi koti imeweza kuamua na kusema kwamba kesi hiyo haina msingi, na ikaweza basi kuzungumzia kwamba the two parties zimeweza kuamua basi kusolve mambo katika mambo ambayo basi watakuwa basi wanazungumzia. The two parties basi imeweza kuamua kwamba ziende zidiscuss mambo haya nje ya court na kuona kwamba basi kesi hiyo basi haina msingi katika mambo hayo basi ya koti. So tuna kwamba niweza kuzungumzia kwamba as a comedian basi ni mtu ambaye basi anaweza kuimitate mtu yoyote. So ikiwa basi wewe ni mtu ambaye basi unafanya sarakasi na ukaona basi comedian au comedian ameweza basi kukuimitate, usijam, kwa sababu hii ndio kazi yake. A comedian anaifanyia comedy. Kumbuka kwamba Rais Ruto kwa mfano, kuna watu wengi zaidi basi pale TikTok wameweza kutengeneza video ambazo basi wanamuimitate, wengine basi wameweza kuvuta masikio yameenda juu, wengine basi wameweza kuvuta mdomo unakaa vipi. So ukiweza kuzungumzia kwamba utashtaki hao basi macomedian, utashtaki kila mtu kwa sababu kuna mtu basi anafurahishwa na ile content. So tunaona kwamba Mammito huenda basi jambo kama hilo limeweza kumpa uhuru wake kama msanii. Msanii ndiyo kioo cha jamii, anajaribu basi kuelezea jamii kuhusiana na Prophet Owuor kwamba zile mindevu zake ameweza kuzishuka kwa namna gani, na yeye basi ni nabii wa Mungu. Si ni jambo basi la kujaribu kuonyesha tu watazamaji kwamba Prophet anaweza basi kuwa allowed kusuka mindevu zake au itakuwaje? Kwa sababu ni jambo ambalo basi Mammito pia ameweza kulifanya, ingawaje basi liweze kuudhi watu, lakini kwa upande mwingine pia ameweza kufunza jamii kuhusiana na kitu ambacho basi wengi hawakuwa basi wanakifahamu kuhusiana na Prophet Owuor.